بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. اليوم الاثنين 12 من شهر مايو، وفي ظل الحصار الشديد على قطاع غزة وإغلاق المعابر، نقوم اليوم بإعداد تكية العدس الذي لا يتوفر غيره من الطعام في قطاع غزة، من فاعل خير من الجزيرة الخضراء بامبا بدولة زنجبار في شرق أفريقيا. شكرا للمتبرع وجزاه الله خير الجزاء، وأطعمه الله من ثمار الجنة كما أطعم أهل غزة.
Na kila leo wanapigwa vita, inafikia hatua hata kile chakula cha kukila watu hawana. Ndio maana tunafikia pahali ukasikia huku kwetu watu tunatangaziana tufanye hatua gani ya kuweza kuwasaidia wale wenzetu ambao hali yao ngumu. Kwa hiyo kama utakuwa unafuatilia, basi utapata habari ya kwamba ndugu zetu wanapata tabu na shida, na sisi tunatakiwa tuzinduke na tushikamane, tushirikiane na Waislamu ambao leo wanafanya juhudi mbalimbali kwa ajili ya kujikomboa. Tunaposema kwamba jamani, tushirikiane juu ya jambo hili, kuwasaidia ndugu zetu walioko Palestina, angalau kwa kuwapelekea chakula, Allah ajalie nguvu angalau ya kiwiliwili, basi tunafika pahali tunaanza kunyoshana vidole kwamba hao watu wanatafuta njia za kula, watu wanaanza kufikiria mambo mengine. Hii ni miongoni mwa jihadi, haina shaka kabisa. Na tayari hivi ni vita ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishavibashiri. Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi waumini, nikujulisheni biashara ambayo itakuokoeni na adhabu iliyo kali. Tu'minuna billahi wa rasuli, kwanza mumwamini Allah na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, na muipiganie jihadi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zenu na nafsi zenu. Hatuna uwezo wa nafsi, lakini mali tunao. Allah anasema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao, kwa sababu wao atakwenda kuwalipa janna. Yaktuluna fi sabilillahi fayaktuluna wa yuqtalun, wanapigania jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanauawa na wao wanaua. Wewe ukifa katika jihadi, basi moja kwa moja ni janna.
شكرا لفاعل الخير في الجزيرة الخضراء شرق أفريقيا لعطائكم لأهل غزة، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. نرجو أن تستمروا في إطعام أهل غزة لأننا في حاجة ماسة إليها. مع السلامة.
شكرا، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. شكرا على مساعدة أهل غزة. شكرا، ويا رب يجزيكم الخير ويعطيكم كلكم إياه، وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.
شكرا، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. شكرا على إطعام أهل غزة.